Ni ya mzee wetu, muadhini wetu. Kwa hiyo watu wa stendi tuna furaha, sherehe hii ni ya kwetu sisi sote. Kabla sijamsimamisha mtoaji wa dawa, naomba mjue tunaye shekhe wetu Ustadh Zaid Tambwe. Ana jina mengi huko kidogo, Chichi na nini, lakini ni maarufu sana kwa huyu ni admini wetu wa magrupu mbalimbali. Kwa kuwa yeye hajasema kitu, ni kuombe shekhe, hebu simama utoe salamu. Raha, mimi walinialika juzi na wananialika mara nyingi tu, tulikuwa kule Ndala katika harakati zao. Allah awalipe kila la kheri inshallah. Sasa ndugu zangu, anakuja Sheikh Abubakar. Huyo Abubakari siku ile namkaribisha, kuna mtu mmoja mzee anamwambia mwenzake, lakini aliniambia mwenzake, sema eti yani umemkaribisha, yani umejipendekeza kweli kwa Sheikh Abubakar. Sio nadhani kajipendekeza kwa shetani jamani. Sheikh Abubakari baba yake alikuwa Sheikh Uthman. Mimi bahati nzuri nime zile alifu B T T nimesomea kwa baba yake. Baba yake maarufu tulikuwa tunamuita Sheikh Asubala. Katika wale wazee walikuwa na makarama. Walikuwa watu hawaendi kuvua, wanakwenda kwa Mzee Uthman wanauliza, Mzee Uthman tupande? Mzee Uthman akisema msipande. Wakipanda watakuja samaki, dagaa hawana migebuka au dagaa au mawimbi yatawamaliza. Mwishoni wakawa wameshamuelewa. Alikuwa sehemu inaitwa Karago. Wanakwenda kuuliza Mzee Uthman, leo tupande, akisema baba yake na pandeni. Wanakuja na mitumbu iko kocho kocho. Makarama ya watu ya wazee wetu wa zamani. Walikuwa wanafanya ibada hawachanganyi na vitu vitu. Sasa elimu ya huyu shekhe imetoka ndani. Yaani ameitoa ndani. Kwa hiyo mimi ninapomsifu Sheikh Bakari sio najipendekeza, ninapomsifu mimi namjua. Ana shemeji yake mmoja akaitwa Mengi. Sio tukamwita Shemenge. Alikuwa anafundisha Sheikh Rajab Kiungiza
Shughuli na watu wangu, nipo kwenye harusi.
ni shemeji yake, lakini Sheikh Rajab Kiungiza kila mtu anamfahamu. Sheikh Rajab ndo amemuoa dada yake na huyu.
Mbona hupo?
Walikuwa wanasoma kwa baba yake na huyu.
Huko.
Kwa sisi tumesoma, kwa huyu kiilmu ni ndugu yangu na lazima nimsifu.
Tafuta, tafuta, nipo kwenye harusi.
Baada ya kusema haya, niombe utulivu.
Nipo kwenye shughuli.
Niombe utulivu sasa shehe, karibu sana. Mimi nitakusifu tu sana bwana. Mimi nitakusifu sana, karibu sana.